Vijana kujiunga na vyuo vya ufundi. Mathalan Tanzania hii, mwaka jana wamefanya vijana mtihani wa kidato cha nne zaidi ya vijana 500,000 na kitu, waliopata division 1 mpaka division 3 ni takriban vijana 150,000 na kitu. Waliopata 4 mpaka 0 ni takriban zaidi ya nusu ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha nne. Sasa swali la kujiuliza, hawa vijana wanakwenda wapi ambao wanakuwa na ufaulu wa namna hiyo? Wanakwenda wapi? Wako wapi? Wanafanya nini? Tunazalisha kizazi cha namna gani ndani ya miaka 10, 20 ijayo? Wadau wenzangu wameongelea, tutakuwa tuna swali la kujibu huko mbele za Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuna swali kubwa la kujibu. Kwa hiyo sisi tunahamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi, kupata skills za ufundi umeme pamoja na fani nyingine, kama ambapo chuo chetu kinajieleza pale cha Tarime Vocational Training College. Katika hizi skills zinawawezesha vijana kujiajiri au kuajiriwa. Kijana anapohitimu kidato cha nne, wakati anasubiria matokeo, wahamasishe waende katika hivi vyuo vya ufundi, waende wapate mafunzo haya ya short course. Hata mtoto amemaliza darasa la saba ahamasishwe aende apate haya mafunzo ya ufundi ya short course wakati anasubiria matokeo. Akienda hata advance na cheti chake, kuna sehemu atakuwa wa faida. Vijana wa sasa hivi wanaokubalika katika karne hii ni wale walio na sifa za ziada ambazo huwezi kuzipata kutoka kwa vijana wengine. Hata viongozi sisi tunapokuwa na sifa za ziada ambazo hazipatikaniki kwa wengine, hapo ndipo tunapopata credit. Tunapotenda matendo na kutatua kero na changamoto na tatizo na matatizo yanayoikabili jamii yetu, hapo ndipo tunapopata credit. Kwa kila mmoja katika nafasi yake aweze kujitathmini, utakwenda kutendea nini Singida wakati uko ndani ya mkoa wa Singida kabla haujatoka Singida. Ningeomba tuweze pia kuanzisha mfuko wa elimu katika kila halmashauri, tushirikishe wadau wa elimu, tuweze kuanzisha mfuko huu wa elimu. Kuna namna utakapotusaidia sisi sote ni wasomi, nadhani tunaelewana. Katika swala la utoaji wa chakula, sehemu nyingine, mikoa mingine wameanza na uji. Mkiona wazazi wanakuwa wabishi, siku moja waalikeni katika kikao kuanzia saa 1 asubuhi, mwashibishe njaa mpaka saa 10 ili waone umuhimu wa watoto kula. Mwingine unaweza kuwa unamuelezea yeye haelewi, anaona tu unaimba imba tu, anahisi labda huo pia ni wajibu wa serikali kutoa chakula. Hapana, serikali haiwezi kufanya kila kitu, mpaka hapo imeshafanya kwa hatua kubwa.